Je, Zanzibar ikija kusema sisi hatukushiriki, tutakuja kuwa na sababu gani za kuweza kujibu? Kutokana na hilo, ndugu moderator, nahitimisha kwa kusema kwamba katiba inayopendekezwa si mahala pazuri hata kidogo pa kuanzia. Sasa mtanishangaa, ndugu moderator, Watanzania wanaweza kujiuliza, bwana Kibamba amesema rasimu ya Warioba sio mahala pazuri pa kuanzia kwa sasa, kwa sababu ilishapitwa na wakati, ni defunct, ni spent. Yani nitumie maneno ya kisheria, this document is spent. Lakini katiba inayopendekezwa ndio mbovu zaidi, kwa sababu inakosa mwafaka wa Watanzania na pia ilitengenezwa kwa with a consensus deficit. I'm sorry, natumia sasa maneno ya Kiingereza. Kuna consensus deficit iliyotokea wakati wa kukamilisha mchakato wa katiba. Watu makundi mawili nimeyataja makubwa yalitoka yakiwakilisha Watanzania kwa upana wao kabisa na yakiwakilisha pande moja ya muungano. Kutokana na hilo, hizi nyaraka mbili hakuna moja unayoweza kusema tuanzie hapa, tuichukue hii ndio tuendelee nayo, au tuichukue hii ndio tuendelee nayo. Na kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kunahitajika busara itayarishe, iandae timu ya wataalamu wanaotokana na wanasheria kama ninyi, lakini pia wataalamu wa masuala ya mwafaka wakae kama muda nakadiria kama miezi mitatu minne, wakae na hizi mbili, hata wakikaa na katiba ya Jamhuri ya Muungano pia, hata wakikaa na katiba ya Zanzibar pia, wajaribu kuharmonize, wajaribu kuwianisha hizi nyaraka, waone nyaraka ipi inakosa nini. Wakishaandaa huo waraka wa mwisho huo, waandae waraka unaotokana na hiyo harmonization hiyo. Huo waraka wakiuandaa, unaweza usiende tena bungeni, usiende tena si bunge maalum la vipi na nini. Waraka huo uende ukapigiwe kura na Watanzania ya ndio au hapana. Kama hiyo timu hiyo ya wataalamu itafanya kazi mchezo mchezo, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya hapana na Watanzania. Kama wakifanya kazi nzuri, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya ndio, na hiyo ndio itakuwa katiba mpya ya Tanzania kwa sasa. Nafurahi kusema Rais Samia Suluhu Hassan katika matukio kama mawili au matatu, tarehe 3 Januari na kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi mwaka jana 2022, 2023, na mara nyingine ya tatu, ametamka kwamba yuko tayari timu ya wataalamu, pendekezo ambalo lilipendekezwa bila kuelezewa vizuri sana kama nilivyoelezea leo. Pendekezo hili lilipendekezwa Arusha kwenye mkutano wa Chama cha Wanasheria, Chama cha Mawakili. Rais Samia Suluhu Hassan nimemsikia anasema katika mkutano mmoja, alisema hata hiyo majina ya kupendekeza majina ya timu ya wataalamu, hata mkiniletea leo mimi niko tayari. Wasaidizi wake ndio sijawaelewa. Rais ameeleweka, wasaidizi hawajaeleweka. Naomba katika mkutano huu, ndugu moderator, tushauriane tufanye nini katika kuhakikisha kwamba tutatoka kutoka kwenye mkwamo huu tulionao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.